Jirani, jambo. O, mzima? Eh, hata mi niko mzima kabisa but nimepita pita hapo kwako mara kadhaa kadhaa. Ai, nachungulia sikuoni bwana, kwani uko wapi? Yaani ulitravel ukaenda ushago. Si hata mtu anaambia watu bana. Sasa unaenda aje hivi? Mtu akikuibia kwa nyumba ama abomoe nyumba yako na hujasema, sasa utaambia nani? Ah, ah, hujafanya vizuri, umeni heartbreak sana. Unajua kuna venye unanisaidianga. Ah, tuachane na hiyo. Eh, sasa nikuulize, huko ushago unakwanga umejenga nyumba yako ya kuishi? Haujajenga? Ai, sasa kama hujajenga na huko Nairobi unaishi kula tu raha raha tu. Eh? Sasa nikuulize, unalala wapi? Ah, ah, si nauliza tu kwenye unalala vizuri roho safi. Ama unalala kwa nini? Kwa zizi ya ng'ombe. Wewe inakaa unalala kwa zizi ya ng'ombe ama ya mbuzi? Ah, ah, jirani sasa kama hujajenga, unataka kuniambia unaishi kwa nyumba ya mama yako? Okay, nilikuwa nauliza tu, siko ubaya, nimeuliza tu. Sasa hujajenga na huku Nairobi unakulanga tu sherehe party after party. Si ungejenga nyumbani kwanza? Mimi kama nimejenga? Ah, wewe achana na mimi bwana. Tuko tunaongelea mimi. Wewe shughulika na maisha yako kwanza. Anyway, nini sasa unarudi lini mjini? Hadi next year. Ai, ye, ye, ye. Na nini ufunguo yako ya nyumba kwani leo hujaficha hapo penye unafichanga hapo kwa mawe? Oh, ulienda na ufunguo? Si ungeacha at least mazee. Ati nilijuaje unafichanga hapo? Ah, ah, wewe wacha tu maneno mingi, tusiende story mingi. Unaona? Eh, mimi nilikuwa nataka nipike nikule huku kwako. Lakini sasa kama umeenda na ufunguo, hebu fanya haraka turudi. Ati? Ah, sasa hiyo ni maneno ya kunienda kunishtaki kweli. Si mimi nakujanga tu napika naosha vyombo basi. Ati ulikuwa unashuku unga yako inaisha na mafuta. Ah, lakini sasa jirani, kama uko nazo mingi, si watu wanasaidiana? Eh, wewe fanya tu rudi Nairobi na uashumu hii story sijakuambia. Alafu usibadilishe mahali pa kuweka ufunguo. Halo? Halo jirani? Sasa huyu naye anakuanga aje?